Nilisema Roho Mtakatifu ni nani? Nikasema hatuwezi kusema Roho Mtakatifu ni nani mpaka tuseme Mungu ni nani. Na tukasema Mungu ni nani? Jina lake ni nani? Mungu wetu anaitwa nani?
Niko ambaye niko.
Mimi niko ambaye niko.
Niko.
Nikasema huyu Mungu niko ambaye niko anajidhihirisha katika nafsi tatu. Yeye ni Mungu mmoja, lakini kuweza kumuelewa tunamuelewa katika nafsi tatu. Mungu Baba muumbaji wa mbingu na nchi. Mungu Mwana alikuja kutukomboa sisi na dhambi zetu. Ndio maana tunasema katika jina la Yesu. Bila jina la Yesu hatuna maana. Bila jina la Yesu hakuna nguvu. Bila jina la Yesu hakuna mamlaka. Bila jina la Yesu hakuna Ukristo. Kristo maana yake Masihi. Maana yake aliyetolewa kwa ajili ya Bwana, mpakwa mafuta. Ni Mungu katika mwili. Tatu, Mungu Roho Mtakatifu. Leo nataka kuongea kuhusu vazi la Roho Mtakatifu. Nisikilize kwa makini. Bwana Yesu ambaye ni Mungu Mwana alikuja akaishi duniani. Hakuja kuleta neno, alikuja kufa ili atoe damu. Ili kwamba wewe ukija kanisani ukasema mimi sasa leo nampokea Yesu. Bwana Yesu ninakupokea. Ile damu, ile damu, ile damu, ile damu inakusafisha dhambi. Hata kama ulitoka katika mstari, umeishi katika dhambi, leo umerudi, unasema Bwana Yesu ninatubu. Mungu anakusamehe. Ndio maana uruhusi kumhukumu mtu yoyote. Na naomba nikwambie, usikubali mwanadamu yoyote akuhukumu kwa jambo lolote. No, hana mamlaka hayo. Anayehukumu ni Mungu. Anayetoa hukumu ni nani? Mungu. Kwa Mungu katika Kristo Yesu anatusamehe dhambi. Lakini Bwana Yesu alipomaliza safari yake, akateswa, akafa, akatiwa kaburini. Siku ya tatu akafufuka katika wafu. Kabla hajapaa kwenda mbinguni, akawaita wanafunzi wake. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, natazama, Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hata mvikwe uwezo. Kwa wanasema, sikiza kwa makini, wewe kama Mkristo au umeamua kumjua Mungu wako, hatua ya kwanza unaokoka. Pap, unakuwa umeokoka. Naomba nikwambie, hutaenda mbali. Unahitaji vazi la Roho Mtakatifu ili likusaidie kukupa nguvu. Anasema mpaka mtakapopata uweza kutoka wapi? Juu. Uweza kutoka juu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Ukristo bila Roho Mtakatifu ni dini ya hovyo kabisa. Ukristo bila Roho Mtakatifu ni kitendawili, ni kituko. Mtu aliyekuwa amemwamini Yesu asiwe na nguvu ya Roho Mtakatifu hauna maana, na hata mbinguni huendi. Kwa sababu kitakachokupa nguvu ya kupaa kwenda mbinguni ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa baada ya kuwa umemjua Mungu Baba, umeamua kuokoka kupitia Yesu Kristo, unatakiwa sasa ufike hatua ya tatu kulingana na kitabu cha Luka sura ya 11, umuombe Baba akuachilie nguvu ya Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo natamani ujiulize, hivi mimi na Roho Mtakatifu au sina? Jiulize. Lakini kama unatakiwa uchukue hatua moja. Baba, ninaomba. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Ingia katika maombi binafsi. Baba, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie mfano. Nilikuwa natoka wiki Ijumaa juzi, Ijumaa ni juzi. Nilikuwa Dar es Salaam. Nimerudi jana. Kwa nilikuwa natoka Kigamboni na kuja mjini asubuhi kwenye saa 11. Nilikuwa naenda kwenye mkutano fulani kule Kibaha.
Kwa nilipofika pale Kigamboni kukawa na njia mbili, njia ya kushoto, njia ya kulia. Nikakumbuka mimi na Roho Mtakatifu, nina vazi la nini? Roho Mtakatifu. Nikapunguza gari mwendo, nikasema Baba, naomba kujua niende kushoto, niende kulia, kwa sababu Dar es Salaam kuna foleni. Kwa hiyo nikasema sitaki kwenda kwenye njia ambayo ina foleni, nitachelewa, kwa sababu mkutano ulikuwa unaenda saa 2. Nikichelewa saa 2 maana yake sitakwenda kwanza kutoa vitu vituko. Nikamwambia Mungu wangu, naomba nisaidie. Roho Mtakatifu akanijibu pale pale, nikaona picha papo inaonyesha upande wa kulia. Nikaona kuna njia ina maroli. Nikaona maroli mengi, sio kwa macho. Yaani nilipokuwa naomba tu, nilipokuwa naomba nikaona maroli upande wa kulia. Nilipoangalia kushoto nikaona njia imenyoka. Naongea kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa mimi kwa ubishi wangu nilipoangalia kwa macho kawaida nikaona mbona naona njia iko vizuri, kumbe ndio kuna maroli. Nikakataa kutii sauti. Nikaenda upande wa kulia. Dakika moja tu maroli yameshonana, utazani tuko kwenye foleni ya muziki. Maroli si ya kawaida. Nikamwambia Roho Mtakatifu nisamehe, sikusikia sauti yako. Nikamwambia naomba unisamehe. Mungu ni mwema. Nilipoomba msamaha nikaona kuna kamchepuko fulani ambako naweza kutoka. Nikatoka, nikarudi njia ya kushoto. Nikaona njia imenyoka, utazani hakuna magari barabarani. Safari yangu ikawa nyepesi. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ukimuomba anakusaidia kwenye maamuzi magumu. Baba, nisome kozi hii au nisisome? Kuna wengine wameishia shule katikati. Baba, nikasome tena au nisisome? Muulize Mungu. Roho Mtakatifu ndio kazi yake. Unataka kufanya biashara fulani, Baba, nikalime mwaka huu nisilime? Akikwambia usilime, usilime. Akikwambia nenda kalime, atakubariki. Nisikize kwa makini. Nilikuwa naenda kwenye mkutano mmoja, nikaingia kwenye ule mkutano na vijua vitu fulani. Nilipokuwa nimekaa nikataka kuchangia, nikamuuliza Roho Mtakatifu, nichangie? Akasema kaa kimya. Mbona najua? Akasema kaa kimya. Huwezi kunielewa, lakini natamani leo upokee hiyo nguvu. Ndani yako kuna kitu kinakwambia, kuna sauti inatoka. Natamani uipate hiyo. Ndio kitu ambacho Mungu amekuahidia. Sio kwamba ni kwa ajili yangu tu. Hata wewe ukiamua leo, yupo hapa anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoambiwa hivyo nikawa mbishi, nikanyosha mkono, na mwenyekiti wa mkutano akasema, hey, unasemaje? Nikaeleza, akaniambia mjinga kabisa. Aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ningesikia sauti, ningetii. Kuna sehemu hutaki kuongea. Hata kama unajua jambo unanyamaza kimya. Sio kila kitu lazima uongee. Kuna mahali hutaki kujibu. Sio kila kitu cha kujibu. Kuna mahali unakaa kimya hata kama unajua una haki. Kwa sababu Mungu atakupigania na wewe utafanya nini?
Kaa kimya.
Ukitaka Mungu akupiganie lazima unyamaze. Ndio maana ukiwa na ugomvi na mtu usipende kujibishana naye, ondoka zako. Hata mwambie Baba, pigana vita hivi kwa ajili yangu. Ndipo utaona mtu anaumbuka mbele yako na aibu kubwa. Usipambane na mwanadamu yoyote, haitakusaidia. Unapoanza kupambana na mtu, maanake Mungu anajitoa, na Mungu akijitoa, maanake uko peke yako, utaumia bure. Kubali kuonekana mjinga, lakini jua Mungu anakupigania, sio mjinga. Anasema wanaonekana kama wajinga, lakini wana neema nyingi. Ninaongea juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.